Vipi?
Wewe unacheka umemfanya nini mwanangu? Umemfanya nini mwanangu?
Sasa mimi
Mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki, mfuko wo, uko wapi uonekani? Mfuko wa kaki, kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani? Mfuko wa kaki, kitimtimu kizaizai ndani varangati.
mzigo wangu hapo hapa.
Mzigo.
Msijifanye mjui. Nisikilizeni jamani. Huwa sipendi masiala na pesa. Na wala sipendi masihala katika mali zangu. Nahitaji mzigo wangu hapa. Sisi tumeelewana? Nimetoka nje mara moja narudi hapa mzigo siukuti.
Kaka, mbona tukuelewi? Umetuacha njia panda. Ni mzigo gani huu? Tueleweshe.
Hivi Daboeni, si ufunguke tu, useme mzigo ambao umekuta ni mzigo gani? Sisi hatukuelewa unapoongea kama hivyo. Sema ni mzigo gani ambao umesema tumeuchukua hatujauona mzigo wako mzigo gani?
Tena mama mdogo ndio usiongee kabisa. Nahitaji mzigo wangu hapa. Sisi tumeelewana? Yaani nimetoka nje mara moja narudi hapa mzigo siukuti. Sasa basi, nahitaji mzigo wangu. Sihitaji kusikia mambo mengine yoyote. Sasa mzigo wangu.
Mkomesha.
Nataka umalize.
Ah, kiongozi vipi? Ah, safi ndugu yangu, usione kimya kaka. Ah, we acha tu ndugu yangu, mambo yenyewe naona yamekuwa mengi kishenzi yani. Yani da. We niache jamaa yangu, yani nakumbuka niliziacha pale sebleni pale. Nimetoka tu mara moja hivi kurudi pale sizikuti. Nimeuliza. Ah, wanachonijibu wanajua wenyewe, yani wanasema wao hawajazichukua na wala hawajaziona. Kwani hapa hata sielewi yani. Ah, basi sawa. Wazo lako hilo zuri sana. Ila ngoja kwanza naelekea hivi kwa bi mkubwa mara moja, labda huenda ikawa wamezichukua alafu wamezipeleka kwa bi mkubwa kule. Na yeye anaweza akanidodosea dodosea kidogo akanipa hata moja mbili tatu. Ah, basi sawa, maana ngoja niende kule, nitakaporudi tu nitakupa jibu ambalo kitu ambacho tulichokuwa tumeongea. Ah, yani nitapotoka tu pale lazima nikujulishe ili tujue tunaanza tunafanyaje kuhusu hilo swala. Poa, haina taabu kaka.
Mfuko wo, uko wapi uonekani? Mfuko wa kaki, kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani? Mfuko wa kaki, kitimtimu kizaizai ndani varangati. Mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki.
Yaani mama, yaani hatari.
Hatari ya nini mwanangu Tunda? Kuna nini?
Yaani kitu alichofanya mama mdogo leo, hata mwenyewe kanifurahisha. Yaani kufanya kitu hatari, mwambie mwenyewe akuelezee kwanza.
Ule mpango wetu tumefanikiwa. Ile shughuli yote ile tulioipanga tumefanikiwa, na hapa ninavyokuambia ule mpango, ule mzigo nipo nao.
Unasema kweli? Basi mimi nashukuru mdogo wangu, yaani mdogo wangu na mwanangu nashukuru alhamdulillah kama kweli mzigo mpo nao mimi nashukuru. Tena nashukuru sana. Haya, na vipi Tunda kaka yako?
Kweli anaelewa kuhusu mzigo? Kama mnao nyinyi au?
Usikujua tu. Ajui wapi? Ila anatuhisi tu. Si unajua mtu kuhisi.
Ha?
Anatuhisi. Na hapo katoka nyumbani ana hasira huyo.
Ai.
Hatari.
Basi kazi ipo. Maana mimi saizi natokea zangu sokoni kununua mazagazaga, twendeni, yani twende nyumbani tukachemshe chemshe ili tupate kula, alafu tuendelee na mambo mengine.
Kuhusu yule dada hata usijali tu. Kama vipi basi tuondokeni. Kuhusu hata usijali shoga yangu.
Ah, tuondokeni. Na hata hivyo na hata hivyo haya mambo sio ya kuongelea ongelea huku, mambo haya makubwa.
Ah, twendeni kwanza.
Twendeni nyumbani tukaongelea nyumbani huko huko.
Mfuko wa kaki, mfuko wo, mfuko wo, mfuko wa kaki, mfuko wo. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati.
Kichwa kimbeba mengi, kichwa kimegeuka begi. Mwili uko nyumbani ila akili ziko stendi. Machizi ni wengi mjini, so wote walokosa ladhi. Wengine mali za ulisi ndo zimewafuzi crazy. Sosi ni ulisi, losi ni
Ehe, mdogo wangu epi? Lete maneno moto moto, hakuna kulala hapa, nipe habari.
Yaani dada, huyu Damoni inaonekana kabisa alikuwa anataka kumdhulumu mwenzie. Na ndio maana alikuwa anang'ang'ania hati.
Umeona eh? He?
Ila tumemkomesha.
Kwa stendi hiyo kafeli. Tena kafeli kafeli kabisa.
Mama, huwa nakuheshimu sana na sipendi kukuvunjia heshima. Sasa basi, naomba ongea na watoto wako wanirudishie mzigo wangu, tusije tukagombana bure hapa. Ho ho.
Hey, yani mwanangu kuhusu masuala ya mzigo sijui nini, ila kwa vile tupo wote pamoja hapa, mimi nataka niwaulize mbele yako, usiseme sijui mimi napendelea, sijui mimi sina mambo ya nani nani. Eti nyinyi wanangu, we mwanangu Tunda na mdogo wangu Wepi, mmechukua mzigo wake huyu kaka yenu?
Aku, si hajachukua mzigo aina yoyote.
Hatujachukua mzigo aina yoyote.
Sala. Bwana, nimekuja na ndugu yangu hapa. Lengo na mazumuni kwamba nimtaka matatizo yake binafsi. Ila nimemwambia kwamba mimi na mtu wangu. Yaani wewe akikufanyia akakufanyia. Na inaenda sawa yote kabisa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa. Kwa hiyo naomba mfanyie, mnamchukulie pia kama ndugu yangu. Yaani kama ninavyomhudumia mimi na mhudumia hivyo hivyo.
Sawa, haina shida.
Sawa.
Mwanajini unawita utampa nini huyo hali yake kidogo ndio baga.
Maana jino la mwita utampa nini huyo zawadi yake kidogo njoo.
Mwanajini unawita utampa nini huyo hali yake kidogo ndio baga.
Maana jino la mwita utampa nini?
Nini huyo hali yake kidogo ndio baga. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum ya bidada.
Waalaikum salaam.
Waalaikum salam.
Ya bidada.
Ndio.
Mmenita.
Huyu ndugu yangu hapa amekuja na shida yake. Naomba umsaidie.
Naomba mkono.
Kushoto.
Haina shida. Mwanajini unawita utampa nini huyo hali yake kidogo ndio manga.
Ya binadamu.
Eh.
Ya binadamu.
Eh.
Unapajua sasa ulipopotezea mali yako eh?
Eh, napafahamu.
Unapafahamu?
Eh, napafahamu mtaalamu.
Ukienda tofauti na vile ulivyotaka utaharibu.
Kichwa kimbeba mengi, kichwa kimegeuka begi. Mwili uko nyumbani ila akili ziko stendi. Machizi ni wengi mjini, so wote walokosa ladhi. Wengine mali za ulisi ndo zimewafuse crazy. Sosi ni ulisi, losi ni mfuko wa kaki. Mama msimamia mirathi, kugawa urithi hataki. Ndugu tunachukiana, ndugu tunanuniana, bado kuuana maana tumesharogana.
Mfuko wa kaki. Mfuko wo, mfuko wo. Mfuko wa kaki.
Wewe unacheka umemfanyaje mwanangu?
Mfuko wa kaki. Mfuko wo, mfuko wo. Mfuko wa kaki. Mfuko wo. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati. Uko wapi uonekani mfuko wa kaki? Kitimtimu kizaizai ndani varangati.
Kichwa kimbeba mengi, kichwa kimegeuka begi. Mwili uko nyumbani ila akili ziko stendi. Machizi ni wengi mjini, so wote walokosa ladhi. Wengine mali za ulisi ndo zimewafuse crazy. Sosi ni ulisi, losi ni mfuko wa kaki. Mama msimamia mirathi, kugawa urithi hataki. Ndugu tunachukiana, ndugu tunanuniana, bado kuuana maana tumesharogana.
Mfuko wa kaki.